Breez Online TV, the world comes.
Swali kubwa la kwanza, unarudi lini Tanzania?
Hilo ni swali zuri sana na ni swali gumu sana. Kwanza nimeshakamilisha tiba. Kwa hiyo sababu ya kiafya ya kuendelea kukaa Ubelgiji haipo tena. Iliyobaki sasa ni viongozi wenzangu walioko Tanzania waniambie kwamba mazingira yako sawasawa ya kiusalama ya mimi kurudi. Kwa sababu kumbuka kaka Hamza, wale walionipiga risasi 16 mchana wa saa 7 katikati ya nyumba za serikali Dodoma wakati wa kikao cha bunge bado wanaitwa watu wasiojulikana.
Lakini hapo umebadili kauli. Matamshi yako ya kwanza ulisema ukimaliza tu matibabu utarudi nyumbani Septemba 7 mchana kweupe. Sasa kwa nini umebadili kauli?
Nimebadili kauli kwa sababu za wazi hizo ambazo nimezisema. Mazingira ya kiusalama sio mazuri. Labda nieleze kidogo. Kuna maneno yanajitokeza tokeza kwenye mtandao, kwenye hii mitandao ya kijamii kwamba ngoja aje, mara hii hatutakosea shabaha. Kuna mtu amesema, ametangaza kwenye television mtandaoni, anaitwa Musiba. Musiba amesema hadharani kwamba Lissu akija atapigwa risasi siku ya kija. Sasa katika mazingira haya watu wenye busara watasema hebu tuangalie hali ya usalama.
Kwa maana hiyo Lissu, ina maana kwamba huenda ukakwama kabisa huku ughaibuni na usiweze kurudi nyumbani.
Hapana, siwezi nikakwama kurudi nyumbani.
Kama hali ya usalama haitakuwa nzuri kwako wewe, utafanya nini?
Magufuli hataishi madarakani milele.
Kwa hiyo ni kwamba endapo itakuwa hivyo, hali ya usalama sio nzuri, na Rais Magufuli akiingia kwenye uchaguzi mwakani akashinda tena akiwa na miaka mingine 5, wewe unaweza kukaa nje ya nchi kwa miaka yote hiyo. Itakuwa sasa hivi itakuwa kama miaka 7 hivi.
Siwezi nikasema hivyo, nitakuwa naagua na mimi sio mpiga ramli, lakini kilicho muhimu ni kwamba nasubiri viongozi wangu waniambie kwamba hali ya kiusalama, hali ya usalama wako ni nzuri, sasa njoo nyumbani.
Umegusia hapo mwanzo kuhusu hali yako. Tuelezee sasa kwa undani kabisa hali yako ikoje baada ya matibabu ambayo umekuwa ukiyapata kwa muda mrefu sana.
Hali yangu ya kiafya ni nzuri, ni nzuri sana. Tangu tarehe 29 mwezi Juni ya mwaka huu nimeacha kutumia magongo ambayo nilikuja nayo nilipokuja mara ya kwanza hapa mwezi wa Februari. Kwa hiyo umeona leo nimekuja natembea mwenyewe, nachechemea kidogo lakini naweza kutembea mwenyewe.
Nilivyosema, Tundu Lissu akiongea leo, mimi naongea kesho. Akiongea saa 2, mimi naongea saa 3. Ajenda yake tumeshaijua. Amepewa ukimbizi Belgium grade A, maana kuna wakimbizi ambao pia wamegawanyika kwenye madaraja. Tundu Lissu kapewa grade A na atakuwa kama mkimbizi akiwa anaishi nchini Belgium. Lakini moja ya kazi ambayo anaifanya huko, anakwenda kuomba Tanzania inyimwe misaada, na kwamba wakiwanyima misaada wa Tanzania, serikali ya Tanzania itabadilika na kuanza yeye anazungumzia habari ya haki za binadamu. Tanzania tuna haki za binadamu. Mimi ni mwanaharakati huru, ninaongea hapa kwa mujibu wa ibara ya 18, na sijawahi kuona serikali ina interrupt. Mimi nazungumza mambo ambayo hayakuzoeleka. Zamani tulizoea kuona wanaharakati hao akina Tundu Lissu wanazungumzia negative tu kuhusu serikali, kwa upande wa madini, kwa upande wa rasilimali za taifa. Lakini mimi nazungumza positive kuhusu serikali yetu. Inafanya kitu kizuri, lazima tuseme kama wanaharakati. Mheshimiwa Rais Magufuli anafanya mambo mengi sana.
Kwa hiyo Tundu Lissu amejiandaa kwenda kuisema Tanzania kimataifa na anakwenda kupotosha mataifa ya magharibi ikiwemo Marekani kwamba Tanzania inaua watu. Mimi ninachosema ni kwamba Tanzania haiui watu. Waandishi wa habari wako huru. Na kwa kuwapa mfano tu huo ni kwamba Trump kila akizungumza anawaita waandishi wa habari ni matapeli, ni wahuni. Kwenye hotuba zote za Donald Trump, rais wetu hajawahi kutukana mwandishi wa habari hata mmoja. Mheshimiwa Rais wetu anapenda waandishi wa habari, anapenda vyombo vya habari, anapenda wanaharakati. Tuko wengi, kina Maria Sarungi ni wanaharakati, kina Fatuma Karume ni wanaharakati, kina Tundu Lissu ni wanaharakati. Lakini wanaharakati wa Tundu Lissu anataka kuifanya Tanzania inyimwe misaada. Tanzania tukinyimwa misaada kwa nguvu ya Tundu Lissu kwenda kuidanganya dunia kwamba Tanzania kuna matatizo, wakati Tanzania hakuna matatizo. Watanzania wote lazima tuungane kumpinga Tundu Lissu na hizo ziara zake za Marekani, kwa sababu nchi yetu iko salama, kiafya tuko salama, kiuchumi tuko salama, kimichezo tuko salama, kiulinzi tuko salama. Sasa hii Tundu Lissu kwenda kuzungumzia haki za binadamu na unyanyasaji anazitoa wapi? Kuna taarifa ya kwamba kuna bwana mmoja anaitwa Eric Kabendera, ni mwandishi mwenzetu, mwanataaluma mwenzetu. Kuna mtu anaitwa Asbet Ngurumo, ni mwandishi mwenzetu, ni mwanataaluma mwenzetu. Wana plani kuanza, wanaanzisha blog ambayo itakuwa inasambaza mabaya tu ya Tanzania. Wanasambaza mabaya tu ya Mheshimiwa Rais wetu kimataifa. Na lengo ni kuhakikisha kwamba serikali yetu inakosa misaada. Serikali yetu ikikosa misaada, maana yake hata mjomba wake Tundu Lissu atakosa msaada, mama yake Tundu Lissu atakosa msaada, kula alikokuwa anaongoza enzi hizo watakosa misaada. Tundu Lissu hamkomoi Mheshimiwa Rais Magufuli, anawakomoa Watanzania. Sasa Watanzania lazima tuamke. Tusikubali kukomolewa na mtu kwa maslahi yake mwenyewe. Kama anataka kuwa mkimbizi, kama ambavyo ameshampa grade A ya ukimbizi, awe mkimbizi, aishi Belgium, atulie kama ambavyo Watanzania wengine pia wanaishi Belgium. Lakini hii ziara yake sio njema kwa nchi yetu. Na mimi namshauri balozi wa Tanzania nchini Marekani, ndugu yangu Masilingi, Tundu Lissu anapokutana na watu afanye kama alivyofanya, na yeye akutane na watu. Na sisi wanaharakati wa Tanzania tunaipenda nchi yetu, tunakutana na watu na sisi tunazungumza. Mimi nasema hata nikibaki na chombo kimoja cha habari nitazungumza tu. Hata nikibaki na Vamba TV nitakuwa nayo hiyo hiyo, na nitawaambia watu kwamba nchi hii iko 1 2 3. Tundu Lissu anazunguka kwa nia ya kwenda kumdhalilisha rais wetu. Sio jambo jema, na naomba Watanzania wampuuze. Na labda niwape siri ambayo mwijui. Zitto Kabwe alikwenda Belgium, nafikiri mwezi umepita. Moja ya ajenda yao waliozungumza ni Zitto Kabwe kumshauri Tundu Lissu amie Chadema. Na mtakumbuka niliwahi kusema kwamba Chadema kulikuwa na kundi linaitwa VIP. Lilikuwa linaongozwa na Boniface Jacob, meya wa Ubungo na diwani katika jimbo la Ubungo. Hicho kikundi kilikuwa na watu hawaguswi na ndio ambao Mbowe alikuwa anawategemea. Zitto Kabwe alivyofika Belgium, moja ya kitu ambacho amekizungumza mbele ya Tundu Lissu ni kumhakikishia Tundu Lissu kwamba waliotaka kukuua wewe ni Chadema wenyewe. Zitto Kabwe akasema, na kamwambia Tundu Lissu. Tundu Lissu ameshikwa na mahasira, amemwandikia Mbowe barua, anakuja kujiunga na ACT Wazalendo. Lakini mimi nawaonya Chadema na ndugu zake Tundu Lissu, kama wanamtakia mema, abaki huko huko Chadema. Namshauri kwa nia njema kama mwanaharakati. Lakini Zitto Kabwe anakwenda kuimaliza Chadema. ACT Wazalendo ndicho kiwe chama kikuu cha upinzani.
Ni ajenda ya Zitto Kabwe, amewashauri baadhi ya watu wa CCM, lakini lengo lake ni Tundu Lissu. Na hata hii Tundu Lissu kwenda ziara Marekani, kuna some point ambazo Zitto kamwandikia Tundu Lissu kwenda kuichongea serikali ya Tanzania katika nchi ya Marekani. Tanzania haina ugomvi na Marekani. Tanzania haina ugomvi na serikali ya Marekani. Tanzania ni rafiki wa Marekani. Wamarekani wako Tanzania, wako salama. Kuna Wamarekani wameinvest hapa, wamejenga hapa na tunawapenda. Kwa hiyo naombeni sana sana Watanzania wenzangu, mtakapopata taarifa za Tundu Lissu popote mlipo, mzipuuzeni, hazifai. Anataka kutugawa, anataka kutugawanya. Singida mimi ni watani wangu, na historically 90% ya watu wa Mara wameoa Singida pale kwa sababu kuna wanawake weupe weupe hivi. Sasa asitufanye Watanzania tugawanyike kwa sababu ya tamaa zake za uongozi.
Kuna mtu mmoja kwa amejipanga kuja, anataka asherehekee miaka yake miwili ya kutokuwepo nchini. Sasa amekuja anawaambia watu wake anataka watu milioni 1 airport wa kumpokea. Wamefanya kampeni na vikao vya kushawishi watu, mwisho wakaishia watu 220. Akabadilisha ratiba akasema nimepewa ushauri na daktari niendelee kuwepo. Kumbe amekosa watu wa kuja kumpokea airport. Sasa ukiwa na watu wenye akili za namna hiyo wako ndani ya manispaa, unategemea nini? Watavutana tu, huyu anataka mradi utekelezeke, huyu anataka mradi usitekelezeke. Huyu anataka hiki kifanyike, huyu hataki. Na mambo ya vikao vya manispaa kola mpaka itimie. Kola kama haijatimia kikao sio halali. Mimi nafikiri takana wakuu wangu wa wilaya tushauriane vizuri, pepa ikamilike, miradi hii ya kimkakati ishuke kwenye ngazi ya mkoa. Nyinyi manispaa mnachambua na wataalamu wetu, mnaleta, tunapeleka. Ikishakamilika accounting officer tunaye ni rasi pale, watu waongezewa nguvu tu ya wataalamu wengine pale, twende kwa spidi hiyo. Sasa Koko nafikia leo mtakuwa mmeanza. Wamekwambia Koko? Naam? Wameenda leo kule. Mzee kafoka jana, leo watu ndio wanaenda pale na tai zao na tumbo. Alafu kiona, nyewe angalieni hata kwenye clip walivyo serious. Jamani, mkiona zile kwenye taarifa habari angalieni zile clip zao walivyo serious. Utakuta pale wametuna, wanatoka jasho. Sasa hapa tunaanza mradi huu utakamilika baada ya muda fulani. Wewe ulikuwa wapi wewe? Si unalipwa kwa kazi hiyo? Coco Beach rais mpaka choo katoa maelekezo, choo cha kujengwa Coco Beach. Kuna mtendaji wa mtaa, kuna diwani, kuna nani, choo na wanakusanya mapato pale. Ambia wazembe hawawezi kazi. Oh, anatuingilia. Oh, unajua na hiki. Sasa jana karudia, leo watu wako pale. Haya bana. Jamani, mliwe rasmi, nimesema maneno mengi balozi. Amli sole bana. Hotuba yangu imekuwa ndefu lakini nimeshindwa kulala kwa sababu ninajisikia vibaya kufanya kazi mpaka kukalipiwa. Na kwa sisi ni watu wazima, tena tumeenda darasani na tunaajiriwa na tulimshukuru Mungu kupata hizi kazi. Tusimtie simanzi tena rais wetu. Niwaombe tu watendaji wangu, kila mmoja kwa nafasi yake akimbizane. Ukiona kuna kikwazo, kuna mamlaka ya juu yako uliyowekewa, ione, mkikwamue hicho kikwazo. Lakini usione kikwazo ukasema unajua ulivyotupa maelekezo pale, tulikuja kupitia tukaona haitawezekana. Kwa hiyo ndio hivyo. Hapo na miezi miwili imekaa kimya.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.